Nilidhani nitakuwa na ndoa ya ndoto yangu, lakini nimepata ndoa inayofanana na maisha yangu. Nilitaraji kuwa katika maisha yenye kila kitu na yenye mazingira mazuri, yenye kioo angavu, lakini leo nipo mbele ya kioo hafifu na chenye hadhi dhoofu. Namlaani mwanaume aliyenidanganya kwa mali kisha akakimbia na kuoa mwanamke mwenye hadhi yake. Kwa hasira, ubinafsi, nimeamua kuolewa na mwanaume huyu asiye na kitu. Vipi kuhusu furaha ya maisha yangu? Vipi kuhusu kesho yangu? Hatimaye ndoto yangu imefutika
Naamini sina furaha tena.
na furaha yangu imetoweka. Naamini sitakuja kuwa na furaha tena katika haya maisha.
Yeah.
Nini shida?
Bila yeye moyo wangu hauna pumzi, mapenzi hayanogi, radha sisikii. Kwake yeye ndo pumziko la roho yangu, bila yeye, bila yeye mapenzi hayanogi.
Hii pete ina thamani sana, ila sio kwangu mimi. Halistahiki aivae mtu mwingine ambaye ataendana nayo. Si kwamba nimevaa pete hii kwa ishara ya upendo, imradi tu kupunguza machungu niliyokuwa nayo. Lakini ni sawa kazi bure, ni sawa nimechukua maji na kwenda kutwanga kwenye kinu. Kweli sometimes hasira hasara. Nilikubali tu kuolewa na wewe, imradi kustiri moyo wangu, lakini najidanganya. Furaha yangu iko wapi? Katika watu wapumbavu pamoja na mimi. Nilistahili moyo wangu kuwa umepata pumziko, lakini hakuna kitu chochote kile kilichobadilika kwangu.
Wait.
Yeah.
Ina maana
Bila yeye.
umeamua kuolewa na mimi kwa hasira, si ndio?
Uko sawa na uko sahihi.
Amanda, najua unipendi, ila haijalishi, nitakuwepo hapa mpaka utakapokuja kunipenda, na haijalishi hata kama ni mwisho wa pumzi yangu, bado nipo hapa, hata kama itakuwa ni mwisho wa pumzi yangu, Bado nitasubiri mpaka utakapokuja kunipenda.
Kwake yeye pumziko la roho yangu, bila yeye, bila yeye mapenzi hayanogi, ladha sisikii. Kwake yeye, bila yeye mapenzi hayanogi, ladha sisikii. Kwake yeye. Kwake yeye. Nyota zinapokaa juu, nakumbuka macho yake, kila neno lake linapuliza moto moyoni. Bila yeye siku haina mwanga. Bila yeye mapenzi hayanogi, ladha sisikii. Kwake yeye, bila yeye mapenzi hayanogi, ladha sisikii. Kwake yeye. Kwake yeye. Yeah. Bila yeye.
Mimi naenda basi la Azizi, nyonga mkali aini.
Sawa. Kazi njema. Japo na mwenyewe asubuhi na baridi.
Sasa kazi zetu za Tanzania lazima nitoke ndo tule. Unataka mimi nilale mpaka saa 4? Tutapata wapi yale mavitu ya kula kula? Na napenda kula wewe, angalia na mwili unavyokuja. Na ndio maana sasa unanenepa nenepa ovyo, minyama minyama na kutoka.
Sasa kuna mtu asiyopenda kula.
Hata kama ila umezidi.
Basi sawa. Sawa. Kazi njema, maana ukishaanza kuongea hapa tutamaliza.
Bro, vipi?
Fresh. Nikajua ushaenda.
Naendaje sana funguo na wewe toka jana?
Hicho ndio kitu ambacho najisahau kila siku. Tunaondoka au bado unarudi ndani?
Tunaondoka. Shem vipi?
Poa.
Sasa. Baadaye. Ukiona umeboeka, Amanda yuko ndani. Toa Amanda.
Ah, poa Shem.
Ochu.
Bila yeye moyo wangu hauna pumzi.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Uzima wangu mimi haukuhusu.
Okay. Samahani. Nilikuwa na kitu ndani kimepiga shoti, ni kwamba unisaidie tafadhali.
Wewe. Wewe. Nimeshakwambia jiheshimu.
Mapenzi hayanogi, ladha sisikii.
Ochu.
Lakini Ochu, tambua kwamba mimi nakupenda. Eh? Na kabla ya yule ulikuwa na mimi kwanza. Mbona nifanyie hivyo?
Maisha yalikuwa ni ya zamani Dori, na sio ya sasa. Kosa lako moja tu ndio limeleta dosari hii yote unayoiona hapa. Nisikilize Dori, kama una kitu kingine kipya cha kuniambia au mada zingine zote za kuongea, naomba usiwe unanisimamisha.
Ochu, please, usinifanyie hivyo tafadhali. Ochu. Ochu.
Bila yeye moyo wangu hauna pumzi, mapenzi hayanogi, radha sisikii. Kwake yeye ndo pumziko la roho yangu, bila yeye mapenzi hayanogi, radha sisikii. Kwake yeye, bila yeye mapenzi hayanogi.
Kwa hiyo dada vipi yule dole? Ah, mzozano mingi nini?
Yule demu nashindwa kumuelewa yani. Mimi kila ninapojaribu kumwambia kwamba simuhitaji, simhitaji, bado ananing'ang'ania. Alafu sasa mpaka mtu unajua anakaa anawaza kuoa, anawaza kuwa na familia. Jua kabisa kwamba akili yake na ubongo wake ushatanuka, kwamba anataka kuendelea na maisha mengine. Lakini yule mwanamke ni mtu ambaye kila anapopita pale, kila anapopita sehemu yoyote, ni mtu ambaye wa kuniita kunisimamisha.
Haya, nimekuja na noti za viesi. Alafu tena unajua una chenji changu nimeacha jana.
Ah, ndio.
Aliacha siku 200 chake. Siku 200 tu na wewe 200 tu unakuja kudai sasa hivi. Mwashie bwana.
Mungu ashie. Ah, mdogo wangu.
Alafu mdogo wangu anafanya kazi kweli wewe siku hizi. Mbona siku mimi nimekuachia mcheza GTA bure hapa? Wewe unakuja na 200 chako, ona na chenji yangu hapa na 200 yangu hapa.
Yeah. Bila yeye moyo wangu hauna pumzi, mapenzi hayanogi, radha sisikii. Kwake yeye ndo pumziko la roho yangu, bila yeye, bila yeye mapenzi.
Amanda, umeshindaje leo?
Najua huwezi kunichangamkia na huwezi hata kuniangalia kwa macho, lakini naomba nikuahidi kuwa nitakuwa upande wako mpaka siku utakapokuja kunipa nafasi katika moyo wako ya kuonyesha jinsi gani nakupenda sana, kwa kuamini kuwa ipo siku moyo wako utatoa nafasi ya kuonyesha upendo wangu.
Bila yeye moyo wangu hauna pumzi, mapenzi hayanogi, radha sisikii.
Hivi unadhani siku moja unaweza ukanibadilisha mimi? Ala, najitahidi na nimejitahidi sana, lakini siwezi, nashindwa. Ila yote kwa sababu nilikuja hapa kwa hali na sio kwa moyo. Natamani nami ningekuwa naifurahia ndoa yangu leo, lakini ndoa yangu mwenyewe naiona chungu, kwa sababu nafosi kupenda ambako sipapendi, sipapendi, sipapendi. Najihisi mpumbavu, mwanamke ambaye haifurahii ndoa yake mwenyewe. Nawezaje kufurahia ndoa ambayo siipendi na simpendi mwanaume?
Mapenzi hayanogi, radha sisikii.
Hivi Amanda, kwa nini unashindwa kuanza ukurasa mpya katika maisha yako? Bado unaendelea kumfikiria mtu ambaye hakufikirii na wala hajali hali unayopitia kwa sasa. Unaumiza moyo. Jaribu kunipa angalau hata nafasi basi nionyeshe hata chembe ya upendo wangu kwako.
Pengine unachokizungumzia ni cha kweli, lakini mimi moyo wangu hauna nafasi tena, na sijui tu kama nastahili kupendwa au kupendwa. Moyo wangu ni kama jiwe au ni kama barafu ambalo limegaza, lakini kuyeyusha nashindwa. Nimejitahidi tu mara kadhaa.
Nyota zinapokaa juu, nakumbuka macho yake, kila neno lake linapuliza moto moyoni.
Najua,
Bila
lakini mapenzi ambayo unasomea wewe na mapenzi yananifanya mimi leo nilie, hayo ni mapenzi gani unayozungumza wewe? Au katika hii dunia kuna aina ngapi za mapenzi?
Anyway, sawa, najua ni ngumu sana kunipenda na ni ngumu sana kubadilisha moyo wako kuwa ni wenye kuingiza hisia zangu kwako, lakini Amanda, naomba nikuahidi kuwa Nitaendelea kuwepo hapa mpaka siku utakapokuja kugundua kuwa
Kwake yeye
mapenzi hayahitaji hali, bali mapenzi yanahitaji moyo.
pumziko la roho yangu. Bila